Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shekhe Igwe, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali. Napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote, namfikia mgonjwa ima mgonjwa anafika ofisini kwangu. Usife maskini, ukifa maskini umchagua mwenyewe, na wala usiteseke na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Nakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tuandae dawa kitaalamu, tuepuke sana dawa za kununua, tuepuke sana sana dawa ambazo hatuna uhakika nazo na wala hatuzijui. Mtaalamu mzuri ni yule anayeandaa dawa yeye mwenyewe, sio anayesema kanunue dawa inshallah, kwani dawa huwa hainunuliwi hata siku moja. Dawa inaandaliwa na mtaalamu, inatumika kwa mlengo wa mgonjwa na kadhalika. Usikose kupata mafuta yangu ya An-Nur, mafuta yangu ya kila mimea natengeneza na yaagiza, mafuta yangu ya kutoa mashetani na kadhalika. Elewa kila jambo lina password, kila jambo lina siri lina siri kubwa ili ufanikiwe inshallah. Tusome, tujifunze ili tujue elimu ya tiba ni ngumu sana, elimu ya tiba ni ngumu kweli kweli. Ukitaka kumvuta mke wako, mme wako, mpenzi wako, ulikuwa naye sasa mara haeleweki, mara leo yupo kwa fulani, yupo kwa Juma, mara kwa Asumani, mara kwa Hamisa, mara kwa Oliva, yupo kwa huyu, mara hatulii, mara leo kakimbia kaenda kule, hakujali, hakusikilizi, ana wanawake 200, ana wanaume 20, ili aje kwako, atulie kwako. Fanya hivi, ondoa vikwazo vyote baina yako na yeye. Unapima, ukishapima kwanza wewe unakuta uko safi na yeye pima, kwa sababu utakuwa unamjua jina lake na la mama yake, na yeye unapima. Ukishakuta safi, ima kama kuna shida, ondoa hizo shida. Kisha ondoa hizo shida, chukua yai la kienyeji, kisha chukua njiwa. Kama unamtengenezea mwanaume, chukua njiwa ya dume. Kama unamtengenezea mwanamke, chukua njiwa jike. Kisha huyo njiwa mchinje, uchukue hiyo damu yake. Hiyo damu yake hiyo utaandika hii shikeli kwenye hili yai, kwenye hilo yai utaandika hii shikeli, kama utaandika hii talasimu, samahani kidogo hapo, si sio shikeli, talasimu. Utaiandika hiyo talasimu kwenye yai hilo. Baada ya hapo kushaiandika, utachukua buguri ya nyota ya mtu husika, utalifusha hilo yai kwa manuizi, huku ukilizungushia unachokusudia, unataja jina la mlengwa na jina la mama yake. Kama nyota yake ni ya mwanaume, kama nyota yake ni ya maji, nenda kazike chini ya maji. Kama nyota yake ni ya moto, kazike, katupe ndani kwenye moto. Kama nyota yake ni ya upepo, lifunge juu yai kwenye mfuko mzuri lining'inie. Kama nyota yake ni ya udongo, lizike ilo yai chini. Na kama ni ya maji hiyo nyota, inshallah utaenda kuweka sehemu maji yanapita, mtu anapotembea chini ya maji, ima ziwani na kadhalika. Ndugu yangu, hii ni mujarabu sana. Ndani ya siku 3 mpaka 7 kaja na atakupenda kweli kweli, unanuiza hasa. Ndugu yangu, hii ni hatari sana. Fanya hayo utaona faida inshallah, usiteseke.